Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kupata nafasi kwa neema yake siku ya Jumapili nyingine ambayo tunakwenda kuendelea na somo lingine jipya. Lakini kabla ya kuendelea, hebu nikumbushe kila mtu anayenisikiliza kwamba nimelazimika kuendelea na kitabu cha Ufunuo kwa sababu moja kubwa. Maswali mengi sana tunayoyapata yametokea ndani ya kitabu cha Ufunuo, kwa sababu wengi wamefundishwa kwamba kitabu cha Ufunuo kinatabiri mambo yajayo, na mimi nimekuwa nikifundisha kwamba kitabu cha Ufunuo hakitabiri mambo yajayo, kinafafanua unabii uliotabiriwa na manabii wa Agano la Kale, na mengine kinafafanua mambo ya Yesu Kristo katika Injili na Torati na manabii. Katika jambo hili kumekuwa na mabishano mengi sana, mabishano mengi, watu hawakubali, watu wanakataa, na wanakataa kwa sababu wamefundishwa kwa miaka mingi kwamba mambo yote yaliyo katika kitabu cha Ufunuo ni mambo ambayo tunayangojea tutayakuta, mengine mbinguni, mengine si huko mbele tunakokwenda. Na mimi nimesema kitabu cha Ufunuo kinafafanua unabii wa Agano la Kale. Ule ulio bado kutimizwa utaupata ndani ya kitabu cha Ufunuo, haujatimizwa. Lakini ule uliotimia, kitabu cha Ufunuo kinafafanua pia ambao ulikwisha kutimizwa. Na unabii mwingi, na katika kitabu cha Ufunuo unabii mchache uliobaki, lakini mwingi ni ule uliotimia. Sasa kwa sababu watu wanakuwa wabishi, wakaidi, wengine ni wakali kwa kutokutaka kujifunza, wengine wanatukana hata kutukana. Mimi nikaona sasa nikufundishe kila sura ndani ya kitabu cha Ufunuo kwamba sura hii maneno haya katika Ufunuo Yohana alikuwa anafafanua kutoka unabii gani nyuma, kwa sababu Ufunuo tunapata rejea nyuma, hadithi za rejea ziko nyuma. Ukisema ni unabii, hakuna mahali pa kufuata hadithi za rejea. Leo tena tunajifunza sura ya 19. Sura ya 19 ya Ufunuo kuhusu karamu ya mwana kondoo. Karamu ya mwana kondoo. Watu wamefundisha, wahubiri wanafundisha kwamba Yesu atakapokuja kulichukua kanisa atalipeleka mbinguni, na huko mbinguni kutafanyika karamu, yaani sikukuu ya mwana kondoo ambayo itafanyika kwa miaka 7, watu wakila na kunywa huko mbinguni. Tunaposema karamu, maana yake sherehe au sikukuu itakayofanyika mbinguni. Watu watakuwa wakila na kunywa, wakila na kunywa kwa muda wa miaka 7. Haya ndiyo mafundisho watu wanayangojea kwamba watafika mbinguni na kwenda kula mbinguni miaka 7. Lakini je, ni kweli? Kwanza utambue kwamba mbinguni miili hii tuliyo nayo ya nyama na mwili mbinguni haiendi. Biblia inatuonyesha wazi kwamba miili tuliyo nayo haiwezi kwenda mbinguni, maana miili ni ya dunia, mbinguni ni roho inayokwenda. Sasa wanatuambia kama ndio roho itakuwa inakula na kunywa katika sikukuu, sijui. Lakini sasa nikupe tusome katika Ufunuo 19, nitakuonyesha maneno haya Yohana alikuwa anafafanua unabii gani. Nasoma sura ya 19, kuokoa muda nisome nianzie mstari wa 5. Unaweza kusoma kuanzia juu, lakini mimi nitakatisha kwa kufupisha Nitaanzia mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema hivi: sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kuna baadhi ya maneno hapa nataka nikujulishe ndugu msikilizaji. Biblia mara zote inapozungumza juu ya makutano mengi au maji mengi au sauti ya radi, maana yake inahusu kanisa, ni sifa za kanisa. Sifa za kanisa la ulimwengu zinahesabiwa katika Biblia ni kama maji mengi au ni kama radi, na wakati mwingine inasema wanavipiga vinubi. Ujue kwamba ni kanisa la waamini duniani ndio wanaosemwa. Kwa hiyo hapa Yohana anafafanua juu ya makutano makubwa wenye sauti nyingi kama maji mengi, kama radi, zikimsifu Bwana na kusema haleluya na kushangilia, kwa sababu harusi ya mwanakondoo imekuja. Tunashangilia ndani ya sikukuu, ndani ya harusi, ndani ya karamu, maana bibi harusi wake wa mwanakondoo au mke wa mwanakondoo amejiweka tayari, tayari kuolewa, tayari kuitwa bibi harusi, kuwa mke wa mwanakondoo. Je, Yohana maneno haya aliyasemaje? Ukiendelea mstari wa 9 unasema, wa 9, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu, ni maneno ya kweli ya Mungu. Heri walioalikwa. Tunafahamu katika harusi za kibinadamu watu wanaalikwa, wanapewa kadi kwenda kusherekea harusi, na huko kwenye harusi kunakuwa na chakula, kunakuwa na vyakula. Yesu Kristo anafananisha ufalme wake na sikukuu za dunia na harusi, maana kanisa ni harusi, ni bibi harusi, ni mke wa mwanakondoo, yani ni mke wa Yesu Kristo. Haya maneno Yohana aliyakuta wapi? Alikuwa anafafanua unabii uliotabiriwa na nabii Isaya. Isaya alitabiri, hakueleza vizuri, hatuwezi kuelewa, lakini Yohana anafafanua ili tuelewe vizuri. Hebu nikupeleke kitabu cha Isaya sura ya 25. Isaya sura ya 25 ndipo Isaya alitabiri. Sura ya 25 ya Isaya. Nadhani utakuwa umepata. Ninasoma mstari wa 6 mpaka wa 9. Isaya 25 mstari wa 6 mpaka wa 9. Isaya alitabiri hivi: na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu, ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi yote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Isaya akitabiri habari za ufalme wa Yesu duniani katika Agano Jipya, alionyeshwa unabii na Mungu kama ni karamu au sikukuu iliyoandaliwa kwa watu wote. Hiyo karamu itatengenezwa kwa vitu vinono na mafuta na divai, vitu vilivyochujwa, vilivyotengenezwa sana vizuri, watu watavifurahia. Na katika furaha hiyo, katika sherehe hiyo au karamu hiyo, mstari wa 7 unasema, naye katika mlima huu ataharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote. Yaani kuna giza lililowafunika watu, giza la kiroho limewafunika watu, hawaoni mbele, wamefunikwa na utando. Yesu katika sikukuu hiyo, katika karamu hiyo, ataondoa ule utando uliowafunika watu, waanze kuona tena. Anasema mstari ule wa 5 pia anaendelea kwamba katika mlima huo ataondoa mauti na kufuta machozi ya watu wote wa dunia nzima. Ataondoa machozi kwao tena katika hiyo karamu. Tena ataondoa aibu kwa mataifa yote katika hiyo karamu, aibu kwa ulimwengu wote. Alafu watu watashangilia katika mstari wa 9, watasema huyu ndiye tuliyekuwa tunamngojea atuokoe, atusaidie ili tufurahie wokovu wake. Isaya ndivyo alivyotabiri katika kuja kwake Yesu. Yesu alipokuja duniani alikuja kutimiza unabii uliotabiriwa na manabii. Katika kutimiza unabii huu, Yesu anatimiza unabii wa Isaya. Alisema hivi katika Luka 14. Luka 14 mstari wa 16. Luka 14 mstari wa 16, Yesu anatimiza unabii wa Isaya alipokuja duniani kuanzisha Agano Jipya. 16 anasema, Yesu alitoa mfano akasema, akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa. Huu ni mfano wa Yesu. Mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Alialika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari, yaani vyakula. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja.
Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe, yani walazimishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Yesu alikuwa anafundisha nini? Anaelezea unabii wa Isaya. Isaya anasema atawafanyia karamu. Sasa Yesu alipokuja alitoa mfano kuhusu yeye mwenyewe. Alisema mtu mmoja aliandaa karamu, yaani aliandaa sikukuu, aliandaa karamu ya harusi, akawaalika watu. Kama tunavyojua watu wanaalikwa kwa kadhi waje na vyakula vinatengenezwa. Ilipofika siku waliitwa waje kwenye karamu ya harusi, walikataa, walitoa sababu, walitoa udhuru. Alipoona vyakula vimebaki hawaji kula, yule mwenye nyumba alituma watu watumwa waende vichochoroni, waende barabarani, waende mitaani, wawalete vilema, viwete, maskini na watu wa kila namna, waambiwe waje kula sikukuu, maana walioalikwa wamekataa. Walipoitwa, nyumba nafasi ilikuwa bado inangoja watu wengi. Akawatuma mara ya pili, nenda mkawalazimishe watu waje kula sikukuu, waje kula karamu. Wakaenda, nyumba ikajaa wageni wale chakula. Yesu anasema katika wale walioalikwa, wale waliopewa kadi wakakataa kuja, hakuna atakayeonja karamu. Yesu alikuwa anafundisha nini? Alikuwa anaelezea habari za kuja kwa taifa la Israeli. Yesu aliwaalika Israeli, ndio waliopata mwaliko wa kuingia katika ufalme, lakini Yesu alipokuja walimkataa, walikataa kumpokea na kupokea wokovu wake na neno lake. Walipokataa, ile ilikuwa ni karamu wameandaliwa, sherehe wameandaliwa, walikataa. Na Biblia inasema yule mwenye nyumba, Yesu alisema alikasirika kwa kukataa. Ndipo Yesu alipowageukia mataifa, kwa sababu Wayahudi wamekataa. Sisi tulilazimishwa, tulikuwa watu wa vichochoroni, tulikuwa watu wa mitaani, tulikuwa watu wa barabarani, tulikuwa watu vilema, tulikuwa maskini, tulikuwa viziwi, hatukustahili kuingia kwenye nyumba ya karamu. Lakini waalikwa, walioalikwa walipokataa, Yesu alitufuata kutuita tujaze nyumba yake, ufalme wake, ili tule na kunywa ndani ya ufalme wake, tushiriki sherehe, tushiriki karamu. Ndio Yesu alitoa mfano huu, akitimiza unabii akifafanua unabii wa Isaya. Kwa hiyo Yohana katika kitabu cha Ufunuo na yeye anatufunulia, hajafunua kwa undani kwa sababu Yesu alieleza sana. Kwa hiyo Yohana hakueleza kiundani. Biblia ina kanuni zake. Jambo likielezwa sana nyuma, mbele halielezi sana, linatajwa tu. Hata jambo likielezwa kwa urefu katika Agano la Kale, utaona Agano Jipya halifafanui kwa urefu.
Jambo ambalo lilitajwa katika Agano la Kale kwa ufupi, utaona Agano Jipya linafafanua kwa urefu. Sasa Yohana na yeye anaungana na Yesu, anaungana na Injili ya Yesu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19. Anasema sura ya 19 pale tulipoanza kusoma, anasema sauti kutoka katika kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu watu wetu, enyi watumwa wake wote. Yaani ninyi mliookoka msifu Mungu, ninyi mnaomcha Mungu msifu Mungu, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, yani watu wote duniani waliomwamini Yesu, sauti ya makutano mengi na sauti kama ya maji mengi na kama sauti ya radi yenye nguvu. Yani umoja wa waliookoka duniani inamsifu Mungu duniani na kusema haleluya. Ndio maono aliyoona wanamsifu duniani. Kwa kuwa, kwa nini wanashangilia? Kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Kumiliki maana yake nini? Maana Yesu ametawala. Sasa hivi sisi tuko katika ufalme wa Yesu. Yesu ametawala. Yesu ni mfalme leo. Yesu amemiliki leo. Sisi tu watumishi wake, sisi tu watu wake. Dunia iko katika mikono yake. Uokovu wake na ufalme wake unatangazwa duniani kote, maana Yesu anatawala, maana Yesu anamiliki. Baada ya kumiliki, mstari wa 7 unasema, na wote wanaomwamini tufurahi, tushangilie, tumpe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja. Harusi ya mwanakondoo, Yesu ndiye mwanakondoo na harusi yake imefika. Harusi siyo ipo sasa au itakuja. Wengi wanaamini harusi itakuja, lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inatuambia sisi ni bibi harusi wa Kristo. Maana yake sisi ni mke wa mwana kondoo, sisi ni mke wa Yesu, sisi ni bibi harusi wa Yesu. Hiyo harusi imekuja, itakuja, imekuja. Wale waliookoka wako ndani ya harusi, wako ndani ya ndoa ya Yesu Kristo, na tunashangilia kwa sababu harusi imekuja, sio itakuja. Kanisa ni bibi harusi na harusi ilikuja. Tunashangilia kwa sababu harusi imekuja na mkewe amejiweka tayari. Mkewe ni kanisa, waamini ni mke wa Kristo. Tumejiweka tayari, tumetubu, tumeokoka, tunamtumikia, tunamsubiri, tumeacha vyote vya dunia, maana tumeolewa. Sisi ni bibi harusi wa Kristo, tumejiweka tayari. Mstari wa 8 anasema, naye huyo bibi harusi sasa amepewa kuvikwa kitani nzuri inayong'aa, kitani safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Matendo ya haki, maisha ya haki, maisha na maisha yetu duniani ya haki, maisha ya utakatifu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumtumikia Mungu na kukataa dhambi. Hayo yanaitwa ni vazi la haki linalong'aa kama kitani safi. Watakatifu walioko duniani wamevaa vazi safi la kitani. Tuko duniani, sisi ni mke, tumevalishwa vazi safi. Tunafahamu wote kwamba katika harusi bibi harusi anavaa shela nyeupe. Hawavai shela ya buluu wala nyeusi wala nyekundu, wanavaa mashela meupe. Bibi harusi, sisi tumevaa kitani nyeupe safi kwa sababu ni bibi harusi wa Yesu, na hiyo kitani safi nyeupe ni yale maisha ya utakatifu ya kumcha Mungu na kuachana na mambo ya dunia. Sisi ndio bibi harusi tunaoishi, na matendo yetu yamefanyika kuwa kitani, yamefanyika kuwa shela, yamefanyika kuwa vazi. Mstari wa 9 anasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa Katika karamu. Heri baada ya wale wengine kukataa na wengine tukaingia kwenye nafasi ya wale waliokataa, tuna heri, heri walioalikwa. Wewe ndugu yangu uliyemwamini Yesu, wewe uliookoka, wewe unayemfuata Yesu sasa, maana yake umealikwa baada ya nafasi ya wale wengine kuipoteza, wewe umealikwa. Una heri kwa sababu umealikwa katika karamu ya mwanakondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Ni kweli sisi tumealikwa katika karamu ya mwanakondoo. Ndio maana tumeokoka, ndio maana tunamtukuza Mungu. Sasa nikwambie ndugu yangu, watu wanasoma maneno haya wanasema hii sherehe na hii karamu tutaifanyia tutakapofika mbinguni. Yesu atatuchukua, tutakwenda kula karamu mbinguni. Yesu hazungumzi habari ya kula vyakula mbinguni, kwa kuwa miili yetu sio ya mbinguni. Mbinguni ni roho ambayo haionekani. Miili ni ya duniani, itafia na kuzikwa, haiendi kula chochote. Wala Mungu hashughuliki na chakula cha mwili, maana roho haili chakula cha mwili. Roho inakula vyakula vya roho. Vyakula vya roho ni neno na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hatuendi kula karamu mbinguni. Watu wanangojea, wanasubiri. Hakuna karamu ya kuliwa mbinguni. Yesu alikuwa anazungumza karamu gani? Nataka nikwambie ndugu mpendwa, wokovu ni karamu. Wokovu ni sikukuu. Wokovu ni shangwe. Tulisoma wiki iliyopita alipo katika Isaya pia unabii unasema nitafanya Yerusalemu iwe shangwe, nitaumba Yerusalemu mpya iwe shangwe, nitaifurahia. Wokovu ni shangwe, wokovu ni karamu, wokovu ni sikukuu, wokovu ni sherehe ya kumfurahia Bwana yenye vinubi na vinanda. Kama hujaokoka wewe haumo ndani ya sherehe, hauko ndani ya karamu. Tunamfurahia Bwana, tunamtumikia Bwana kwa sababu tumeingizwa ndani ya karamu, ndani ya wokovu. Sio tunakwenda kula sikukuu mbinguni. Shetani amelidanganya kanisa, mafundisho yamedanganya Wakristo. Hawafurahii wokovu duniani, wanangoja kwenda kula sikukuu mbinguni. Wanaishi bila kumfurahia Bwana, wanaishi bila kuona uthamani wa wokovu walionao. Wanacheza na maisha ya duniani, lakini wametumainishwa uongo kwamba watakwenda kufurahia sikukuu mbinguni. Nataka nikwambie kwa jina la Bwana, hakuna sikukuu mbinguni, hakuna kula mbinguni, hakuna kwenda kufanya sherehe mbinguni. Tupo duniani. Wokovu ulionao ndio sherehe, ndio karamu ambayo Isaya aliitabiri na Yesu akaithibitisha na Yohana anaifafanua kwamba ndugu yangu, tuko ndani ya sherehe na shela. Mavazi yetu ya harusi ni matendo yetu matakatifu. Tunamshangilia, tuko ndani ulimwengu mzima tukiwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Nikupe tena maandiko mengine ya kuthibitisha. Soma Mithali sura ya 9. Mithali ni Agano la Kale sura ya 9. Mithali sura ya 9. Hebu sikiliza maneno haya ambayo Mungu alimpa ufunuo Suleiman kuhusu Agano Jipya pia, maana hata ndani ya Zaburi kuna unabii, hata ndani ya Mithali kuna unabii, hata ndani ya vitabu kadha wa kadha kuna unabii. Mithali 9 mstari wa kwanza unasema, hekima ameijenga nyumba yake, amechonga nguzo zake 7, amechinja nyama. Huyu hekima anayesemwa hapa ni Mungu. Mstari wa pili, amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Analiaje?
Mstari wa 4, kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyochanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya Sulemani naye alipewa kwa hekima. Anasema huyu hekima ambaye ni Mungu amechinja nyama zake, ametengeneza divai zake, anawaita watu wajinga ambao wana njaa, hawana chakula. Anawaita, anasema, enyi wajinga, njoni, nimewaandalia meza, njoni mule, njoni munywe nyama, munywe na divai. Amewatuma wajakazi wake wawaite watu mitaani, wainjilisti, wahubiri, waimbaji, wale mnaohubiri injili mitaa kwa mitaa. Tunawaalika watu waje kwa Yesu. Tumeitwa kama vijakazi wa Bwana, tunawaita watu waje kula, waje kunywa. Mstari wa 4 anasema kila aliyemjinga aingie ndani ale, aliyepungukiwa na akili ale mkate, apewe ufahamu. Wokovu ni sherehe, wokovu ni karamu, wokovu ni sikukuu, wokovu ni shangwe. Tumeitwa, tulikuwa hatuna akili, tumeitwa kula katika sikukuu ya Bwana. Tulikuwa tumepungukiwa, leo tumeingia kwa Bwana, ametujaza, maana hatuna njaa tena, hatuna uhitaji tena. Bwana ametukaribisha. Tuangalie pia katika neno la agano hilo hilo, Agano Jipya, kuna maandiko mengine. Kabla ya Agano Jipya nikwambie, nikuonyeshe Zaburi. Nikuonyeshe Zaburi, ndipo taenda tena Agano Jipya. Zaburi 23. Zaburi 23. Kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa. Kama sura ya Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini mstari wa pili unasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Tunalishwa kanisa, tunalishwa katika malisho na Bwana. Mstari wa 5 anasema, waandaa meza mbele yangu. Kuandaa meza manake tumeandaliwa chakula. Kuandaa meza maana yake ni kuandaa chakula. Bwana anatuandalia meza, na sio meza, sio chakula tu. Katika mstari wa 5 anasema kikombe changu kinafurika. Maana tunapokula pia tunakunywa. Neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni maji, neno la Mungu ni kinywaji. Tunapokula tunakula na kunywa. Neno la Mungu ni chakula, tena ni kinywaji, tena ni maji. Katika Agano Jipya, sijui kama bado tunasikilizana. Asante. Katika Agano Jipya, kitabu cha Luka sura ya 22, kitabu cha Luka 22, Luka 22, Yesu alisema maneno haya akiwaambia wanafunzi wake, 29, 22, 29. Yesu alisema hivi, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. 30, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Wale waliookoka tumekaa mezani pa Bwana, tunakula na kunywa. Ukiokoka unakaa mbele za Bwana, kula na kunywa. Unakula nini? Unakula maneno ya Mungu, sheria za Mungu, maagizo ya Mungu. Neno lake ni chakula, neno lake ni maji, neno lake ni divai, neno lake ni kinywaji. Hii ndiyo sikukuu. Tunapokuwa katika wokovu, tunaufurahia wokovu, tunamfurahia Yesu kama vile watu wanavyofurahia karamu ya harusi ya mwanakondoo. Kwa bahati mbaya sana, watu wanasikitika na wokovu, wanangoja karamu ijayo, wanadhani hii sio karamu, kuna karamu wanayoingoja. Wamepotoshwa. Hakuna karamu mbinguni. Karamu ni hii ndugu, na kuhimiza mfurahie Bwana, furahia kazi ya Mungu, furahia wokovu, furahia kuishi maisha ya Kristo na kumtumikia Mungu. Katika Warumi sura ile ya 14, sura ya 14 ya Rumi na mstari wa 17, Paulo naye anazungumza kidogo kuhusu hizi karamu za vyakula. Warumi 14 mstari wa 17 unasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu, wokovu, ufalme wa Mungu maana wokovu kaa ndani ya Kristo, sio kula, sio kunywa. Hapa Paulo hazungumzii chakula cha kiroho. Yesu alizungumzia chakula cha kiroho, kula na kunywa neno. Vyakula vya mwili walidhani ni kula na kunywa vyakula vya mwili, ndivyo walivyoelewa vibaya. Paulo anawasahihisha, anasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Anamaanisha sio kula vyakula, ugali, wali, nyama na soda. Huo sio ufalme. Ufalme wa Mungu ni haki na furaha na amani na utakatifu katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale wanaosema tutakwenda mbinguni kula na nyimbo zimetungwa, kutakuwa na soda, leo hii watu wamechoka, hawanywi hata soda. Wengi soda zimewakataa, wengine nyama zimewakataa, wengine wali umewakataa, wengine wamekatazwa na madaktari. Watu wamechoka, hawali, hawanywi. Alafu eti wasubiri wakanywe soda za mbinguni, nyama za mbinguni alizochinja nani? Wanasema Yesu. Mpishi nani? Yesu. Yesu ataanza kupika vyakula vya duniani, tumekula tunaviacha, tukale mbinguni. Biblia haisemi hivyo, inasema huu mwili upo kwa ajili ya vyakula duniani, lakini kwa Mungu hakuna vyakula, maana mwili hauendi, ni roho inayokwenda. Tumwelewe Mungu na neno lake. Kwa hiyo kuna udanganyifu mwingi sana. Kuna nyimbo, kuna waimbaji walitunga nyimbo vizuri sana wakiwa na ufahamu huu. Tuna wimbo katika tenzi na nyimbo za Injili, ni wimbo mzuri, unasema, unaimbwa kwamba ni sikukuu, siku ile ya kuoshwa dhambi zangu. Yule mwimbaji aliyetunga wimbo huu alifunuliwa maono makubwa sana aliyofunuliwa pia Yohana, kwamba kumbe kuokoka, kumbe kutubu, siku nilipotubu, siku nilipookoka, niliingia katika sikukuu. Sasa wengi hawana sikukuu, wanangoja ya sikukuu ya mbele watakayoikuta. Nataka nikwambie kuokoka ni sikukuu. Mwimbaji anasema ni sikukuu ya kuoshwa dhambi, ni sikukuu ya kuokoka, ni sikukuu ya kumkiri Yesu, ni sikukuu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo umekwisha kuona Yohana katika Ufunuo alipozungumza habari ya karamu ya mwanakondoo, alikuwa hazungumzi habari za karamu mbinguni. Alikuwa anafafanua karamu iliyotabiriwa na Isaya na ikafafanuliwa na Yesu Kristo, na yeye anaunga mkono, Haelezi kitu kipya. Karamu tumealikwa, wale walioalikwa wengine walikataa. Kama umeokoka ndugu yangu, umealikwa katika karamu. Furahia wokovu, mfurahie Yesu, furahia neno la Mungu, furahia maisha ya kumtumikia Mungu, furahia maisha ya utakatifu. Furahi, hiyo ndiyo karamu, hiyo ndiyo sherehe, hiyo ndiyo divai. Isaya anasema ni vitu vinono vilivyochujwa. Katika karamu tunafutwa machozi, tumeondolewa aibu, tumeondolewa magonjwa, tunamfurahia Bwana, tumeondolewa utando, giza. Hii ndiyo karamu ya mwanakondoo. Wengi wanasema harusi bado, wanalinganisha na wanadamu kwa kwake, ndivyo wanavyolinganisha Yesu. Sisi leo ni mke wa mwana kondoo. Soma Ufunuo 21 mstari wa 9. Yohana anaonyeshwa, anasema njoo nikuonyeshe mke wa mwanakondoo. Wewe ndugu yangu ni mke wa mwanakondoo, ni mke. Umewekwa tayari, umevikwa mavazi ya harusi. Tunamtumikia kama bibi harusi, tunamtumikia kama mke wa mwanakondoo. Tunajilinda maisha, tusimkosee Mungu, maana tupo katika maisha ya kumwishia Mungu. Hii ndiyo maana ya kitabu cha Ufunuo, kwamba kila sura katika Ufunuo kinachukua unabii uliotangulia au maelezo ya Yesu yaliyotangulia, kinatufunulia. Sio kinatabiri, hapana, hakitabiri, kinafunua. Na kinapofunua kinakuonyesha mahali pa kuchukua hayo maelezo. Wale wanaosema kinatabiri mambo ya mbele, hakuna mahali pa kuchukua maelezo, hakuna mahali pa kuchukua rejea. Inabidi wakisie kutoka kichwani, na katika kukisia wanakosea. Wengi wanasema mbona mafundisho haya yameenea? Wale waasisi walioanza mafundisho ya Ukristo hawakufunuliwa mambo yote na kuyaelewa. Yako waliofaulu vizuri, yako yaliyokosewa. Ni wakati wa kuyasahihisha. Soma maandiko. Kama unaona tunakupoteza, maana wengi wanasema unatupoteza, ninakusihi soma maandiko, usiniangalie mimi. Kama ninakupoteza, soma neno la Mungu na kuambia kwa jina la Bwana, huendi kwenye sikukuu mbinguni ya karamu ya mwanakondoo. Karamu ipo hapa, tunafurahi hapa, tunamtumikia hapa, tunakula chakula cha Bwana hapa na vinywaji na furaha yetu, na Bwana anatufuta machozi hapa katika maisha yetu ili tuendelee kufurahia. Maana Yesu alisema nitaufurahia Yerusalemu mpya. Sisi ni Yerusalemu mpya ambayo Bwana anafurahia. Katika sura ya 21 alisema njooni kuonyeshe bibi harusi na mke wa mwanakondoo. Akanionyesha Yerusalemu mpya, mji uliotoka mbinguni umepambwa kama bibi harusi. Ndio wewe na mimi. Matendo yetu na kitani yetu ni matendo yenye haki. Nimefafanua sura ya 19 kwa sehemu ilikotoka, ilivyoelezwa na Yesu na inavyoelezwa na Yohana. Naamini kama wewe unajifunza utakuwa umepata kitu cha kukusaidia, na Mungu akubariki. Amen.